Naam, habari vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Gachi TV ambayo inakupa habari zikiwa bado ni za moto kutokea hapa Mlowo. Kama unavyotazama shughuli iliyopo sasa ni vurugu ambazo zinaendelea katika eneo hili ambazo zinadaiwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe alikuwa akizungumza na wananchi wa Mlowo, lakini ikiwa ni mwendelezo wa zoezi zima la kampeni tangu kuzinduliwa kwa kampeni za vyama vya siasa kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, wakati wa gombea mbalimbali wakiendelea na kujinadi na maeneo tofauti tofauti. Siku ya leo mwenyekiti huyu amefika hapa Mlowo kwa ajili ya kuzungumza na wananchi, lakini pia kuhamasisha kampeni ziendelee kwa kufuatia zoezi zima la uchaguzi ambalo linatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Lakini amezuiliwa kuzungumza na wananchi kama unavyotazama eneo hili hapa, huku vurugu mbalimbali zikiendelea na kwa sababu ambazo mimi na wewe hatuzifahamu. Gachi TV ni kwa ajili ya kukupa habari zikiwa bado ni za moto kabisa, zikiwa bado za moto kikangoni. Hivyo basi nikukumbushe tu, kama bado huja subscribe, ubonyeze neno subscribe ili kuendelea kupata updates za kinachoendelea katika eneo hili. Kwa sasa zoezi zima la kutawanya watu linaendelea katika eneo hili na kuzuia mkutano huo. Kwa taarifa za awali inadaiwa kuwa eneo hilo lilikuwa linatarajiwa kufanyiwa mkutano na chama kingine cha siasa ambacho ni ACT Wazalendo, na kwa taarifa ambazo tumezipata inasemekana kwamba ACT Wazalendo walikuwa na ratiba ya kufanya mkutano jioni ya leo katika eneo hili, na ambavyo wamekubaliana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba kwa kipindi hiki cha asubuhi waendelee kutumia eneo hilo, huku wao wakijiandaa kufanya mkutano katika eneo hilo hilo asubuhi. Lakini mkutano huo umeendelea kuzuiwa kwa sababu wenda hawajafuata taratibu sahihi. Mimi na wewe hatufahamu, tunahitaji maoni yako katika komenti, lakini pia kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe kuendelea kupata habari zinazojiri muda huu katika eneo hili hapa. Hii ni Gachi TV, asante.